Nataka kuongelea kitu ya kesho itafanyika kesho pale Linda Mwananchi, na haswa jamii yangu ya Wajaluo. Time have reached yenye sisi kama Wajaluo lazima tujue tunataka nini kwa hii serikali ya William Ruto. William Ruto saa hii anatutumia na tuoni mbele. Right now William Ruto anatumia PS Raymond Omollo kugawa Wajaluo. Same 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 venye Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anatumia Oyugi PC pamoja na Anguka PC kugawa Wajaluo. Raymond Omollo anapiga Wajaluo wenzake vita. Yeye mwenyewe ndiye anajua kuorganize magoons akiungana na former Kisumu Central MP Charles Ouda. Na mimi nataka niambie Charles Ouda, kama wewe ni mwanaume kamili na ulitairiwa mchana, Charles Ouda, peleka magoons Kisumu, ndio utajua sisi team Linda Mwananchi sisi ni wakina nani. Hata tunaweza toka hapa Nairobi kesho tutembee mguu mpaka Kisumu tudili nao magoons wako, juu tunajua umepanga mambo ya magoons kusambaratisha rali ya Linda Mwananchi pale Kisumu. Na hiyo sisi kama Wajaluo bado nasema na ninarudia, hakuna serikali yenye Wajaluo wamekuwa wakiteseka kama serikali ya Mkalenjin. Hawa Wakalenjin ndio walitusumbua wakati wa Moi. Mambo ya magari ya mabasi wakina nani walianzisha? Si ni Mjaluo, familia ya Jaramogi ndio ilianzisha mambo ya mabasi za kutravel kwenda Nyanza na Western. Serikali ya Moi walitumia Oyugi PC wakasambaratisha mpaka wakanyang'anya Jaramogi license ya magari. Hiyo biashara ya magari ikarudi kwa Wakikuyu. Hadi saa hii huwezi pata Mjaluo ama Mluhya mwenye gari zake zinakimbia kwa barabara because of serikali ya Mkalenjin. Hii saa hii William Ruto anatuambia anatujengea barabara. Anatujengea barabara, lakini hizi mabarabara wenye wanakufa wengi kwa serikali ya William Ruto ni Wajaluo na Waluhya. Ndio wanakufa wengi kwa hii serikali ya William Ruto. Tukianza na mambo ya Shakahola pale Mombasa kuna Wadigo, Mombasa kuna Mijikenda, Mombasa kuna Waswahili, Mombasa kuna Waislamu. Wenye walikufa wengi pale Shakahola walikuwa Wajaluo na Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio watu wako na njaa? Hata ukikuja hapa Kware wenye walikufa hapa Kware Pipeline wenye wamejaa ni Wakamba. Wenye walikufa wengi ni Wajaluo na Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio wako njaa? Hata juzi ya Kericho. Kericho iko Rift Valley. Wenye walikufa hapo, wenye waliokotwa hapo, wamekatwa katwa, wamekufa, wamewekwa kwa magunia. Wajaluo, Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio waliumbwa wakufe kwa hii serikali ya William Ruto? So mimi naambia Wajaluo, hakuna serikali mbaya kama serikali ya Mkalenjin. Hii ndio serikali mbaya na hii ndio serikali yenye imekuwa ikinyanyasa Wajaluo. Na mimi narudia na ninasema William Ruto, venye Joe Methu alikuambia, na bado mimi nitarudia kusema, mimi si ati sikuheshimu, mimi nakuheshimu, lakini zile matendo unafanya ndio inafanya na kuchukia. So mimi nakuambia hivi, mimi unitishi, sikuogopi na mimi sikutaki. Hivyo ndio venye mimi nakuambia, na wachana na Wajaluo. Sisi Wajaluo tunajua venye tutajipanga. Na kesho usijaribu kutumia Raymond Omollo kukuja kusambaratisha rali ya Linda Mwananchi. Sisi Wajaluo ni wapenda amani. Na sisi wenyewe tunajua njia zote za Kisumu County. Tunajua njia ya kuingia na tunajua njia ya kutoka. Na ukileta mambo ya vurugu itakuwa ni magoons kwa magoons. Goons kwa magoons. Hatutakubali ujinga raundi. Itakuwa ni goon versus goon. Raymond Omollo, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, jaribu kuleta magoons. Hii hatutakubali, la sivyo tutawafurusha. Na Mjaluo yoyote mwenye ana support William Ruto, saa hii mwanze kuhama, mwende muishi hata Uganda. Hatutaki kusikiza mambo ya William Ruto Nyanza, hatutaki. Hatutaki kusikiza mambo ya William Ruto Nyanza, hatutaki. Hii hatutaki. Tutaanza kuwatoa kwa manyumba nyinyi wote. Tutaanza kuwatoa kwa manyumba. Mjaluo yoyote mwenye ana support William Ruto, itabidi ikifika saa 12 asubuhi, enda uishi, enda ufanye kazi, enda ukae kwa mahali pengine tofauti na Nyanza. La sivyo nyinyi wote tutawatoa kwa manyumba. Nikiingia kwa mada ya pili nataka kuongea.